Nafasi hii kuwapongeza sana kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kupata uteuzi wa kwenda kwenye nchi zile mlizopewa mkiwakilisha Tanzania. Ni heshima kubwa, ni imani kubwa kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe, makamu wa rais wa Tanzania kwa ujumla. Tuna matumaini makubwa nanyi kwamba kazi zote mtakazozifanya kwenye nchi zenu ni kwa manufaa na maslahi ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tunataka tuvutie wawekezaji kutoka kwenye nchi zenu waje hapa kuwekeza, wajenge viwanda ili malengo haya ya kukuza malighafi, sekta za malighafi ili yaweze kufanikiwa. Lakini pia tuna changamoto kubwa sana ya ajira kwenye nchi. Kupitia eneo hili la uchumi tunaweza pia, mkihamasisha uwekezaji, tukapata wawekezaji wakajenga viwanda hapa, automatically tunakuza eneo hili la ajira, tunalipanua eneo hili, tunapunguza changamoto hii. Hatuwezi kulimaliza sababu si Tanzania tu, ni nchi zote, hata kule mnakokwenda. Lakini sisi tunahitaji tutumie diplomasia ya kiuchumi kupunguza changamoto hii kwenye eneo la ajira, na sisi tulifanyie kazi. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan wakati wote amesisitiza siasa ya uchumi wa nchi, diplomasia ya uchumi. Na Mheshimiwa Rais wakati wote amewasisitiza watendaji sisi kwamba tunahitaji tufanye jitihada za kuinua uchumi wa ndani ya nchi ili uchumi wetu uweze kuwafanya Watanzania wapate huduma zote za kijamii. Lakini peke yetu hatuwezi, lazima tuunganishe pia nguvu na mataifa ya nje. Kwa hiyo diplomasia yetu ya uchumi tunahitaji pia tuipeleke kwenye nchi ile na tuone fursa zilizopo kwenye nchi zile zote za kiuchumi na sisi tunazitumia kwa lengo la kuimarisha uchumi wetu. Kwa hiyo swala la diplomasia ya kiuchumi ni eneo pana. Naamini wote mnauelewa mpana, mnajua malengo ya nchi yetu. Nendeni mkasimamie kwenye diplomasia ya uchumi kwa kategori zote ambazo nimezieleza.